Ni mkazi wa Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam inshallah. Watoto wa mjini sisi. Nimekuwa hapa na ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu, na mwanzo nilikuwa nafundisha madrasa kidogo hivyo hivyo, nimesogea. Mwisho wa siku nikaanza kuingia kwenye mambo ya kuandika andika baadhi za nyimbo. Ikapelekea mpaka kuanza kuimba muziki. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa na safari nzuri tangia nimeanza. Kila siku kadri siku ninavyozidi kwenda nazidi kusogea kutoka hatua moja kwenda nyingine. Watu wangu wa mtaa walinisupport na waliamini naweza kuwa mtu fulani kesho, kesho kutwa. Waliamua kujinyima kidogo chao, na sometime watu walikuwa wanaitana kikao kama hivi tumekaa leo, walikuwa wanaitana, wanakuja na tuchangisha 2000 2000, 3000 3000 ili niweze kufanya video. Na nikafanya video kweli, nikawa naonekana mpaka sasa nimefika, mpaka leo naitwa Meja. So ni safari ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepiga hatua mpaka hapa tulipofika. Mungu atusaidie sana. Sawa. Cha pili, kwanza kabisa ni nishukuru timu nzima ambayo inanisupport, brother pamoja na wazazi na washikaji wa karibu ambao niko nao. Niweze kumshukuru meneja wangu Juma, pia niwashukuru brother zangu akina Ajibu, kina Ndemra, Shabalala, Dirunga, kina Masaburi. Ni watu ambao wamekuwa na mimi bega kwa bega kila wakati. Kwenye shida, kwenye raha niko nao, matatizo yote niko nao, tunahangaika. Nakumbuka siku moja yalivyotokea yale mambo ya Meja kafa, Meja kafa, Meja kafa, ikapelekea mpaka kuhatarisha maisha yangu kule ambako nilikuwa naishi. Watu wakaenda wakaingia wakavunja nyumba wakachukua vitu, ikabidi nikae hotelini. Nimeishi hoteli, lakini mtu pekee ambaye alikuwa na mimi bega kwa bega na akasema mdogo wangu haiwezekani. Nilifika stage mpaka nikasema niache muziki. Lakini namshukuru sana Ibra, ni mtu ambaye alinipa moyo na akaniambia mdogo wangu inawezekana, twende, nitakusupport kwa chochote. Pia huyo huyo alinisupport pia kwenye baada ya kuzozana na management ambayo nilikuwa nafanya nao kazi. Akanishika mkono tena akaniambia kama ipo ipo tu. Tunaweza kupambana kesho na tukapata cha kwetu. Mwenyezi Mungu akatusaidia zaidi. Namshukuru sana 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 sana. Nawashukuru pia Boomplay, ni watu ambao nimekuwa nao bega kwa bega kwa muda sasa. Najivunia kuwa na wao. Wasanii wengi najua wanashindwa kuendesha maisha yao nje ya show, lakini wakae wakijua kwamba kuna Boomplay na kuna platforms zingine ziko, unaweza kujisajili huko ukaweka miziki yako, mwisho wa siku kwa mwezi uko unajivutia mpunga mzuri kabisa. Kwa niwashukuru pia Boomplay. Pia changamoto mbalimbali ambazo zimetokea kwa mwaka uliopita na miaka mingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ambacho nimewaita hapa na ambacho nataka kukifikisha kwenu ni kuhusiana na swala langu la EP. Najua wasanii wengi sana wakubwa wengine hawakuwahi kufanya. Hawajawahi kufanya EP au hawajawahi kujaribu pia. Kwa kusubutu ni kitu kikubwa. Mimi nilijaribu na nilitamani kufanya. Nakumbuka before nilianza kushare na mshikaji wangu Jafet, tulishare sana, tukakaa tukapiga sana story kuhusu story za muziki. Akaniambia ili uwe mkubwa lazima ufanye vitu vikubwa. Huwezi kuwa mkubwa ukifanya vitu kila siku ukakubali kwamba okay mimi nibaki nibaki nibaki. Lazima ufanye vitu kwa ukubwa, usiogope kujaribu, fanya. Umeshindwa kuandaa album, jaribu kufanya hata EP. Inaweza kukusaidia kesho na kesho kutwa ukawa msanii mkubwa. Kweli namshukuru, na tukaweza kuhangaika usiku na mchana mpaka sasa. Siku ya kwanza najaribu kufanya EP, nilimwambia Jafet, mwanangu na nyimbo mbili nataka tufanye. Akaniambia wewe si kutoa EP na nyimbo mbili, lazima uongeze nyimbo. Nikamwambia okay sawa. Nikaja nikaongeza nyimbo. Nikaongeza nyimbo, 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 na mpaka leo, mpaka juzi nakumbuka nikamwambia nahitaji tena kuongeza nyimbo kwenye hiyo hiyo EP. Kwa kwamba tulikuwa tushafunga mkakati wa nyimbo, Lakini kanahitaji kuongeza nyimbo tena kwenye EP kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu. So kwa vijana wenzangu ambao ni wasanii kama mimi, tusiogope kujaribu. Mpaka sasa tuko hapa tunaweza na tumeshafikisha 100% ya kile ambacho tulikuwa tumekianza na mpaka sasa tushakimaliza. So kusubutu ni kila kitu. Tujaribu kusubutu kila wakati, Mwenyezi Mungu atatusaidia. So nawashukuru washikaji zangu, asanteni. Lengo kuu ni EP. Natambulisha EP siku ya leo. EP yangu inaitwa MEJA POWER. Inaitwa MEJA POWER. Nadhani watu wengi wanaweza mkaniuliza kwa nini MEJA POWER, lakini kiukweli tunamshukuru Mungu. Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu sana. Mwenyezi Mungu ana nguvu. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. So MEJA POWER ni EP yangu ambayo inamtambulisha Meja. Ina ngoma 4, naamini ni za moto zaidi. Na wapenzi wa muziki wangu ambao wananifuatilia miaka yote, naamini wataenjoy na watafurahia muziki wangu. So nini? Yeah, pia kwenye EP yangu kutakuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeviandaa kwa sababu ya kusogeza kazi. Kutakuwa kuna challenge mbalimbali. Nadhani challenge ya kwanza nini? Ni ile, yes, kuna dance challenge tumeandaa ambayo itakuwa inafanyika kwenye platform tatu tofauti. Itakuwa ni Visket, itafanyika TikTok, pia itafanyika Instagram, ambapo watu watakuwa wanajichukua video na sisi tutachezesha kuangalia nani ameangaliwa zaidi, nani ambaye amefanya vizuri zaidi, na kila mshindi atajishindia shilingi 500,000 taslim kwa platform zote. Yeah? Yes, kwa kila platform, kwamba Instagram atachukua 500 yake, akiingia Visket atachukua 5 yake, akiingia zake Instagram anachukua 5 yake nyepesi. Pia kutakuwa kuna challenge nyingine ambayo itafanyika Boomplay. Yes, ni stream and win, ambayo itakuwa inamtambulisha shabiki ambaye amesikiliza sana. Yule ambaye amesikiliza sana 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 sana, naye pia atajishindia shilingi 500,000, ambayo hiyo itatumika kwa audio, haitakuwa ni video kwa mtu ambaye atakasikiliza sana. So unaweza ukachukua tu KMB kako ukaweka pale, inajirudia rudia mara kwa mara, hata siku mbili unaweka inajirudia rudia, mwisho wa siku mchongo unakuwa unaanguka kwako. Kwa hiyo hizo ni challenge ambazo zitakuwepo. Pia vile vile nitafanya tour. Nitafanya tour kwa jiji la Dar kabla ya kusogea sehemu nyingine, nitafanya tour Dar, na nimeona si vizuri nianze kutambulisha EP yangu mbali wakati nina familia na ndugu ambao wamenisupport before naanza. Kwa kama napiga hatua ni lazima niwashirikishe pia. Kwa nitaianza nyumbani, nitaanza Temeke, nitafanya viwanja vya Temeke Tandika ambao ni kuna uwanja unaoita CCM Magari Mapya. Ni sehemu ambayo mimi nimezaliwa na nimekuwa hapo, nilikuwa nacheza mpira pia hapo miaka kede kede ambayo imepita. So nitaifanyia hapo. Nawakaribisha sana ndugu zangu wa Temeke, karibuni sana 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 sana. Kutoka kuna zawadi mbalimbali, kuna t-shirt, pia nitagawa mafuta kwa bodaboda. Kwa hiyo yani usiache kuja, unaweza kukuta fursa ni ya kwako. Umekosa t-shirt utapata coupon ya kwenda kutia mafuta sheri yoyote. Umekosa coupon utapata cap, chochote. Unajua zawadi ziko nyingi, watu watajishindia pesa, watajishindia nini. Kwa karibuni sana, nawakaribisha. Pia siku ya Jumamosi, nadhani Ijumaa nitafanya Temeke, nitaanzia Temeke. Jumamosi nitasogea kidogo, nitafanya maeneo ya Buguruni. Yes, Buguruni. Nitafanya Buguruni na viunga vyake. Kwa kila sehemu ninayoenda nitazunguka na viunga vyake. Kwa kama Temeke nitapiga Mbagala, nitazunguka, lakini kiini tunakutana Tandika, CCM Magari Mapya. Kama ni Buguruni nitazunguka maeneo yake, labda mfano Tazara, Vingunguti, Tabata Tabata, yote nitakanyaga. Lakini kiini tunakuja kukieka Vingunguti, ambapo tutakutana pale na tutaimba, tutapiga magoma mengi, pia tutapiga ngoma zetu ambazo ziko ndani ya EP. Pia kuna zawadi ya yule mshindi ambaye yeye atasema Bwana, mimi katika EP mimi napenda kitu fulani, nimependa nyimbo fulani, you know? Nimependa nyimbo fulani na ndio nyimbo favor kwangu. Kwa hiyo atakayeweza kuimba mwanzo mwisho pia naye nitakuwa na zawadi yake. Kwa hiyo tusiache kuja. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Nawakaribisha.